Mtazamaji, sasa tucheze viwanjani. Kaunti ya Kilifi sasa itakuwa mwenyeji kwenye michezo ya vijana wasiozidi umri wa miaka 23. Mashindano hayo ya Kenya Youth Intercounty Sports Association hufanyika kila mwaka nchini. Kamati ya michezo hiyo ilifanya mkao mjini Malindi kwa siku 4 sasa kutathmini uwezo wa kaunti ya Kilifi kuandaa mashindano hayo yanayohusisha kaunti zote 47. Kamati hiyo ikiongozwa na katibu wa muungano huo Ambrose Kisoi, anayesema kuwa maandalizi ya michezo hiyo ambayo itaandaliwa kwenye viwanja mbalimbali vya shule za Malindi yamekamilika. Anasema kuwa michuano hiyo inayojumuisha michezo mbalimbali ikiwemo kandanda, mpira wa wavu na mpira wa mikono imevutia wadau mbalimbali nchini, huku katibu huyo akisema kuwa itapiga jeki hata zaidi sekta ya utalii wa humu nchini.
Tumekuwa hapa Kilifi, Malindi, kuja kuangalia kiwango cha kujiandaa cha kaunti ya Kilifi. Tumeweza kujadiliana vile wameweza kujiandaa, na jana wakaweza kutupeleka katika sehemu mbalimbali ambapo tuliweza kuona vipi malazi kule watoto watalala, wavulana na wasichana, na tukaweza pia kutembea eneo ambazo hiyo michezo itaweza kufanyiwa. Hivi asubuhi tumekutana kongamano letu kuja kujadiliana kwamba yale tuliona jana kama kweli yanatosha kwa Kilifi kuandaa. Na tumeweza sasa hivi kukubaliana kwamba Kilifi wako tayari, viwanja wanavyo na eneo za mashule ambazo watoto wetu wataweza kulala viko timamu kabisa.
Kufikia mwezi wa 4 itakuwa ni wakati ambao wapenzi wa soka na zile other sports disciplines, volleyball, basketball, hapa kwetu Kilifi na Kenya nzima watu watamiminika sana kuja kuona vipaji. Hili ni jambo mzuri kwa sababu kulingana na age bracket ile ambayo imewekwa na shirikisho la KISA litakuwa linainua vipaji kutoka hapa grassroots.
I can really confirm that they are well prepared to welcome all the county governments that will be taking part in the KISA Games.
Tuangazie.